Bodi ya Ushauri Hospitali Binafsi Zanzibar imevifungia vituo vya afya binafsi 7 kati ya 24 vilivyokaguliwa kutokana na kutokidhi vigezo vya utabibu, hali inayohofiwa kuleta athari kwa wagonjwa wanaofuata huduma katika vituo hivyo. Akitoa tathmini ya ukaguzi wa kushtukiza, mrajisi wa hospitali binafsi Dua Suleiman Musa amesema ni vyema kwa hospitali binafsi kutoa huduma kwa kufuata miongozo na taratibu za Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto Zanzibar.
Vituo 24 vimekaguliwa. Kati ya vituo hivyo, vituo 17 vilikuwa vina mapungufu madogo madogo, hivyo Bodi ya Ushauri wa Hospitali Binafsi imeviruhusu kuendelea kutoa huduma wakati huku vinaendelea kurekebisha mapungufu madogo madogo, na jumla ya vituo 7 vimesitisha huduma kwa sasa kutokana na kuwa na mapungufu mengi ambayo yamekosa sifa pamoja na vigezo vya kuendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi. Hivyo Bodi ya Ushauri wa Hospitali Binafsi inawataka wamiliki wote wa hospitali binafsi kutoa huduma za afya kwa kufuata miongozo iliyowekwa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Akifafanua baadhi ya kasoro zilizobainika katika vituo hivyo, mkaguzi kutoka bodi hiyo Margaret Tayari amesema imeonekana kwa vituo vingi vinafanya uchomaji wa taka kiholela sambamba na kuwa na wafanyakazi wasiokuwa na taaluma ya kazi wanazozifanya.
Kuna baadhi ya vituo tumekuta wanachoma taka wenyewe, yani mtu anachoma hapa, anatoka anachoma mahali pengine, yani inakuwa usalama kwa watoto, pengine wanaweza wakajichoma na sindano, kwa hiyo haujazingatiwa kabisa. Na kuna baadhi ya vituo wafanyakazi wao hawana leseni, wengine leseni zimeshapitwa na muda, na wengine wanafanya kazi kama wauguzi lakini wao ni manesi assistant tunasema. Wale ni wahudumu tu wanatakiwa kufanya kazi za usafi. Lakini tumekuta kuna kituo wanatoa dawa, yani wako pharmacy wanatoa dawa, wanachoma shindano, wanafanya kazi za wauguzi ambazo hawakupaswa kuzifanya. Na kuna sehemu nyingine huduma zinafanywa lakini hazijasajiliwa, yani kwamba kituo kinafanya kazi, natoa huduma ambazo hazijasajiliwa kwa kufanya kazi hizo. Kwa mfano labda mtu hajasajiliwa kufanya huduma za meno lakini anafanya huduma za meno huduma. Lakini kwa hivi tunavyofanya kuna hatari kwa kweli watu wengine wakapata resistance, kwa sababu tumekuta matumizi makubwa sana ya Oframax. Kila mgonjwa anaenda kwenye kituo anapewa Oframax. Na kuna kituo tumekuta mgonjwa alikuwa na BP 200, lakini yule aliyokuwa anamhudumia tukakuta anamwekea drip, ambapo kwanza yule sio nesi, alikuwa ni katika hawa wahudumu. Kwa hiyo pale sisi tulisaidia kuingilia kati, kwa hiyo lile zoezi halikufanyika na yule mgonjwa tukamchukua tukampeleka kwenye kituo cha afya cha serikali cha karibu.
Aidha, Margaret amesema pia kumekuwa na wimbi la vituo hivyo kutoa huduma zisizoruhusiwa na baadhi yao kugundua uwepo wa dawa za kutolea mimba, hali inayowapa hofu na huduma nyingine za matibabu.
Okay. Na baadhi ya hospitali vile vile tumezikuta dawa ambazo zinatumiwa kwa watu ambao labda kwa sababu hazitaki kuwekwa katika hicho kituo, lakini zipo dawa zile nyingine zinatumiwa kwa ajili ya kutolea mimba. Dawa za misoprostol zinamilikiwa na kituo kiko uchochoroni, kituo hata hakina jina, kwamba watu wanakwenda huko na bila shaka hizo shughuli wanazifanya.
Sambamba na hayo, Margaret ameitaka jamii kujali afya zao kwa kufuata huduma katika vituo vyenye muonekano wa kitaalamu wa kitabibu.
Macho yako tu yanaweza kukuambia kwamba hapa kweli sio mahali salama. Kituo kabisa unaona floor haipo vizuri, kuna sehemu nyingine hakuna floor, mimawe mawe tu, kitambaa kimetandikwa chini, maanake mgonjwa ndo analala chini hapo. Yani kwa hiyo wananchi wenyewe na sie tujue kupenda afya zetu na tuzilinde wenyewe, ni jukumu letu namba moja kabisa. Kwa hiyo wengine na wenyewe watusaidie kulinda afya zetu, yani wafanyakazi wa afya.
Mmiliki wa kituo cha Makondeko Ali Rashid ameishukuru bodi hiyo kwa utendaji wao wa kazi na kuomba wamiliki wenzake kufuata maelekezo yanayotolewa na bodi hiyo ili kutoa huduma bora kwa wateja wao.
Nashukuru kwamba kila pahala yuko muhusika na kila muhusika katoa makosa yake ambao kwamba yatatufanya sisi baadaye tufanye marekebisho. Hapo ndio nimeamini kwamba kweli ni tume ya ushauri wa hospitali binafsi.
Na jambo jingine, kwa sababu na washauri wale wenye mahospitali binafsi, kwa kweli lazima tufuate maadili tunayopewa na viongozi wetu, na lazima tukubali kwamba nyinyi na sisi, nyinyi ni viongozi, sisi wafuasi.
Nao baadhi ya watoa huduma wameahidi kufuata miongozo inayotolewa ili kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria.
Uona kwamba mnafuata zile sheria ili watu wapate huduma nzuri katika jamii. Na kweli tumekubali vitu ambavyo kwa vimepungua pungua, na tunaahidi kwamba kwa kipindi ambacho mtakuja tena, basi natumai kwamba tukafikia hatua kwamba mkija kila kitu kiko sawa, kuanzia tourniquet na hiyo hapo thermometer, hizo zote tutaziweka sawa ili mtakapokuja tena ziwe zipo clear.
Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.